Kelele za watu haziwezi kukutoa kwenye focus. Means wewe sasa hivi ulete mafuta. Mafuta uzie watu 10, watu 9 waseme ya kosa la mtu mmoja akusababishe wewe uka bash out container. Haiwezekani. Kwa hiyo maybe huyo mtu anaweza tena kutumia mafuta mengine au akatafuta product nyingine, lakini tunaangalia sana comment nzuri kutoka kwa wateja zetu. Okay. Yes.
Anko T, una
Kwenye hiyo list ya mawakala Anko T, pengine pia ni mmoja kati ya mtu ambaye ulimfuata na ukatamani kuwa wakala wa awe wakala wa lips balm zako, kwa sababu alisema ulimuomba.
Hapana. Hapana. Hapana.
Hakuna ukweli kwenye hilo.
Hapana. Wewe, mimi sijawahi kumuombaga mtu, unamjua, utafuta celebrity yote kwenye kitu changu chote, sijawahi kuombaga. And kama ningekuwa ni mtu wa hivyo, hata nywele zangu ungeona wamevaa baadhi ya mastaa wengine. Mimi kila star unamuona amevaa nywele yangu, mimi si ana hela, kwa sababu mimi napenda sana hela. Ukiacha napenda hela, mimi na vitu vyangu natumia hela nyingi. Siwezi nikaenda nikatengeneza lip balm maybe iliyo cost more than milioni 100, alafu nije nimtake Niffer aje. Kwa kwanza mimi ili uwe wakala wangu nilikuwa unanunua product. Kwa hiyo mimi sikuwa naomba. Hapo hata kama ningekuwa naomba, kumbuka kuwa mimi niko karibu na watu maarufu zaidi ya huyo unaomtaja hapa. Si unajua? Yaani mimi nina watu ambao yeye wanamzidi kila kitu. Kwa hiyo yani ingekuwa better nikasema naongea na Zuchu, anaongea na Nandy, inge make sense. Lakini siwezi nikasema natafuta Niffer kwa kipi. Hamna chochote naweza nikapata kwenye
Okay, hapo hapo watu wanasema kwamba mmeoneana wivu. Nataka ili uliweke sawa. Wewe na Niffer, nani anapaswa kuonewa wivu mwenzake?
hapo jibu utakuwa nalo, kwa sababu mimi najua nini nafanya. Mimi ni mmiliki wa brand ya T Luxury Wings, lakini pia sasa hivi nimekuja na Lux by T. Na ninafanya biashara zangu nyingine ambazo sio za kufahamika. Ila kwenye kila biashara yangu niloileta kwenye soko inafanya vizuri. Hauwezi hivi ukawa unaongelea kuwa unataka kuvaa nywele nzuri hospitali. Unataka kuvaa nywele ya kiwango hospitali. So yeye anacho cha kujifunza. Maana mimi hadi sasa hivi hapo ukimtaja sijui anauza nini, yani siwezi kumweka yuko kwenye category gani. Ana vitu vingi anafanya. Na je, kwenye vitu vingi anavyovifanya, anahakikisha anavifanya in a perfect way. I mean, mfanyabiashara yote lengo lake au target yake mwisho wa siku uingize faida. Na unapoingiza faida, kile kitu unachokifanya kikuletee tofauti kutoka Jumatano mpaka inapofika Alhamisi, wewe unaona mabadiliko. Ni sawa sana hivi, siwezi wewe mimi labda nauza nguo, nikakuona wewe leo umefungua duka la nguo kubwa, nika change kuja kutengeneza duka kama lako. Kabla mimi sijapata faida, hilo duka liniingizie hivyo. Si unaelewa? Kwa hiyo anacho cha kujifunza.
Anko T, Watanzania wengi wamekuwa wakilalamika wakisema, bwana nyie wamama mnaomsupport Anko T, tunaomba na nyie mkija kuzaa watoto wafanane na Anko T. Una kitu tofauti gani na wanaume wengine?
Mimi sina tofauti na wanaume wengine, ila mimi nina tofauti na wanaume wote ambao hawana hela. Most of them wanaokuwa wana comment vitu vibaya ni na hawanaga hela. Na subiri nikwambie kitu kimoja, hakuna kitu kibaya kama kumtoa maskini kufikiria, yani kumtoa maskini a change mind yake kuwa anafikiria kitajiri. Ujue sisi wa Afrika tumetengenezewa silka kwa umaskini ni kama vazi, yani wewe kuwa maskini ni haki yako, kumbe which is not. Umaskini ni kitu ambacho unaweza kukataa kuanzia kwa kukisema na kwa kuifanyia kazi. Sasa watu wengi sana wavivu, wewe usikuja ukasema hivi eti natamani mwanao sio aje kuwa kama Anko T. Lakini mimi huyo Anko T unaniongelea naishi maisha labda kumliko babako. Sasa hapo what is the problem? Mimi na mzee wako tunatakiwa tukae, tunaweza tukakaa hata maybe tukiangalia tu miamala yeye toka amekuzadi hapo ulipo, tusiwe na same transaction. Kwa hiyo anacho cha kujifunza, si umeelewa?
Kuna ile namna ambayo inakukata mtu akiandika kwenye comment akisema Anko T ameleft group.
No, haijawahi kunikata. Haijawahi kunikata. Ujue ndio maana naambiwa kuna a point ya maisha wewe ukifikia, kuna baadhi ya vitu unavichukia kama kelele. Mimi siwezi kuja kujichukia au kusema sijui fulani amenikomentia hivi niichukue kama niichukue two person, kwa sababu mimi naishi maisha ya ndoto zangu. Si umeelewa eh? Ehe. Nahakikisha nafanya kazi. Kuna watu nimetoka kukuambia kuwa nalipa watu zaidi ya 40 na hakuna mtu mmoja anaopishiwa mshahara zaidi ya tarehe 1. Kwa hiyo mimi nina watu wananitegemea na hao watu wananitegemea sitaki kuwavunja moyo kwa kufuatilizia hizo comment au kufuatilizia nani ananiambia nini. Mimi ninachotakiwa tu nijue sivunji sheria ya nchi, lakini pia nafanya kazi zangu zote zikiwa zimesajiliwa na zinatambulika kitaifa, maana yake ni mlipa kodi na hivyo vitu vingine. Lakini haya mambo ya nani anasema nini, huyu anasema hiki, siwezi kufurahisha watu wote kama nilivyokuambia. Kwenye hao watu 100 wanaocheka kuna 30 watanuna, which siwezi kudili na 30. Sasa mimi nitadili na 70 waliocheka, na walicheka kwa sababu gani? Niwaongezee kicheko. That is what nafanya.
Okay, wakati una Zindua lip balm zako kwenye tafrija ile, kulitokea maneno kwamba kuna baadhi ya mastaa marafiki zako hawajafika kama kina nani nani, sitawataja majina.
Wataje tu ili nikujibie kutokea kwa hao hao.
Sasa ikatokea story tena kwamba siku hizi hautokei kwenye shughuli nyingi kwa sababu uliona kama mastaa walikukata hivi, unawasupport sana afu wao hawakusupport sana. Hiyo ina ukweli ndani yake?
Hiyo mimi kwanza kwenye speaking of watu wanisupport naweza nikasema ni naweza nikaipa 70% kwa 30 ni kwa hivi. Mimi hapa natokea kwenye issue nyingi sana za mastaa, na sio kila issue ya star yote unamuona mimi nikitokea nakuwa nimetokea kufuatia na mwaliko. Kuna baadhi wananilipa, lakini pia kuna baadhi tunafanya nao biashara. Ile bond ya sisi kufanya biashara, siwezi mimi leo nikashangaa eti Nandy anazindua kitu nisitokee. Sababu mimi na Nandy tuna maongezi ya hela always. Nandy atataka kufanya hiki, mimi atanihusisha. Mimi nataka kufanya hivi, nitamhusisha. Speaking of mimi kipindi na launch brand yangu ya lip balms, kwa nini kuna baadhi ya watu wa karibu hawakutokea?
Hawakutokea.
Mimi ni launch ile brand siku ya tarehe 30, siku ambayo Zuchu alikuwa ana perform Nairobi kwenye nini? Uwanja ile ehe.
Wa Kenya huyo.
Lakini pia siku hiyo hiyo Nandy alikuwa anafanya show kuna moja ya hoteli Tanzania. Hao ndio watu walikuwa wamehusishwa sana. Lakini kama ulikuwa umefuatilia, mimi sikuwa nimealika watu wote. Nilialika watu wachache sana kwa sababu guest list yangu ilikuwa inagonga ni watu 50 tu. Lakini hadi tuna launch tulikuwa tuna zaidi ya watu 70. Yes. Kwa hiyo mimi nilialika watu wachache. Vitu vyangu vingi na sipendagi kuwa na high crowd. Napenda nikiwaita watu sehemu niweze kuwa accommodate. Nataka wageni wakija wale wanywe. Kwa hiyo nahitaga watu ambao wapo ndani ya uwezo wangu. Ila sio kwamba nilialika. Na ndio maana ile event ilifanya nimetoka China, niliandaa after 5 days nikaifanya.
Swali la kuongezea hapa, moja kati ya comment, naamini kwamba moja kati ya swali ambalo lilizua taharuki sana ni kuhusiana na interview ambayo ulikuwa umeifanya masaa machache yaliyopita na Juma Lokole. Alikuuliza swali kwamba ANKO T una wish kuingia kwenye ndoa, ukasema ndio. Akakuuliza unatamani kuoa mwanamke design gani, ukasema ni mwanamke ambaye mwenye pesa. Nikasoma comment pale watu kama vile wakastaajabu, ANKO T mtafutaji, inakuwaje natamani amuoe mwanamke mwenye pesa? Maana yake anataka alelewe ama tafsiri yake nini hasa?
Unaambiwa ukiwa wewe una hela unatakiwa utafute mwenzako hata kama ana ile hela ya wewe uliyokuwa nayo, ila asiwe limbukeni wa hela yako. Yaani mimi siwezi sasa hivi nikaja nikamua mwanamke akaja kwa sababu ya hela zangu. Si umeelewa? Ila nataka mwanamke ambaye hata kama hatakuwa na hela na spirit ya kutafuta hela. Ili mimi ninavyoleta 700,000, yeye nimkute hata na 150,000. Ili tusimisiuze hii 700,000. Kama yeye nitamkuta hana hata 150,000, mimi tutaimisuse 700,000 yangu. Na tunavyoimisuse leo, kesho, kesho kutwa tunakuja wote tunakuwa hatuna hela. Kwa hiyo mimi kitendo cha kuita mwanamke mwenye hela ili tuwepo na uhakika wa kutengeneza familia bora, lakini familia yenye uhakika wa maisha wa vitu tunavyovileta duniani. Unajua most of watu wanakuwa wametengeneza ndoa hapo hapo niliposema kuwa mtu amekuja tu kwa sababu yeye ni anataka kuoa, ni wanaoa, baada ya kuoa unazaa watoto wanateseka, sasa hivi watoto wanatakiwa wasome mashule ya gharama. Kwa hiyo nahitaji in case of anything, mimi leo sipo, mke wangu anaweza kumuishisha mtoto wetu au watoto wetu maisha yale yale waliokuwa wanaishi kipindi mimi nipo. Si umeelewa?
Kupitia sasa ile swali, baadhi ya mashabiki zako kwa tamani wafahamu mwanamke ambaye ANKO T sasa hivi ana date naye ni mwanamke design gani hasa?
Aishi Tanzania kwanza. Ehe. Na sio Mtanzania, hafu Mtanzania hafu Arabian. Yes, ishi hapo.
Uliwahi kumposti like?
Ah, sio mtu wa mitandao. Mimi siposti hata tunaona hata mwanangu sijawahi kumpost. Yaani mimi hapa niko mtandaoni mimi mwenyewe, mimi hapa. Lakini haya watu wangu wanazunguka, si familia yangu, hao hawakuchagua kuja huku. Kwa hiyo siwezi kuwaleta kwa kuforce.
Okay.
Wakifikia watafanya wenyewe.
Okay, anko, kwa kumalizia swali la mwisho, leo umedrip kiasi gani? Maana tunaona sio haba leo.
Today suit hapa kilichokuwa cha maana sana ni this one. Maybe watch dola 12,000 kama milioni 28, milioni 28, milioni 30.
Sawa. Bei gani?
Hii ndio 12,000 Rolex.
Okay, tunashukuru sana.
Lakini suit milioni 3 kwa hiyo hivyo.
Okay, sawa, tunashukuru.
Okay, asante.